Karibu mtazamaji katika chaneli yetu ya Geita Catholic Diocese Online Television. Ifuatayo ni makala kuhusu parokia ya NSINDE iliyoanzishwa takribani miaka miwili iliyopita kama kituo, lakini hivi karibuni Mhashamu Baba Askofu Flavian Matindi Kassala ameitangaza kuwa parokia teule. Parokia hiyo ilianzishwa chini ya usimamizi wa Padre Nicodemus Kashinje Duba ambaye ni paroko wa parokia ya Mwatulole iliyopo katika dekania ya Magogo ya Jimbo Katoliki la Geita. Alianzisha kama kituo cha sala kwa ajili ya kurahisisha watu wasitembee umbali mrefu kutoka maeneo yao kwenda katika makao makuu ya parokia, na hivyo basi alielekeza kwamba katika maeneo mbalimbali ya jumuiya ndogo ndogo zilizokuwa mbali na parokia ya Mwatulole iliyopo ndani ya manispaa ya mkoa wa Geita, basi akasema inafaa kabisa kwamba alianzisha kama kituo cha sala kwa ajili ya kurahisisha watu wasitembee umbali mrefu kutoka maeneo yao kwenda katika makao makuu ya parokia, na hivyo basi alielekeza kwamba katika maeneo mbalimbali ya jumuiya ndogo ndogo zilizokuwa mbali na parokia ya Mwatulole iliyopo ndani, tengenezeni sehemu za kusalia kwa ajili ya kurahisisha hata mweze kuwa mnasali jumuiya ndogo ndogo, hata mweze kuwa mnasali wakati fulani hata njia ya msalaba nyakati za Kwaresma, kuwapunguzia watu umbali kwenda kanisani. Lakini haya yote yalipelekea baadaye kumridhia Mhashamu Baba Askofu Martin Kassala kusema kwamba amtume padri rasmi kwa ajili ya kuanzisha kituo cha sala na kupata uhakika wa kusali misa kila Dominika katika vituo hivyo.
Karibuni sana ndugu zangu kwenye parokia yetu ya NSINDE. Kwa kweli sio parokia kamili, ni teule. Tunashukuru Mungu tangu tulivyoanza mwaka jana, tulianza na kituo kilikuwa inaitwa kituo cha NSINDE, na hivi karibuni Mhashamu Baba Askofu amekitangaza na kukiteua rasmi kituo chetu kuwa ni parokia. Nadhani parokia teule. Nadhani alikuwa na vigezo ambavyo ameviona ambavyo waumini wa mahali hapo wamevifikia, ndio maana akapateua sasa kuwa parokia teule. Ni parokia, mimi naweza nikadhani ni kwamba ni kati ya parokia zenye idadi ndogo ya waumini. Parokia yetu ina familia 134. 134 ndio idadi kamili kabisa ya waumini ya familia zote zilizoko ndani ya parokia teule ya NSINDE, 134. Na katika 134 hiyo tuna jumuiya 12. 12 ambazo zimegawanyika katika eneo hili la eneo letu, na mitaa tunayo mitatu. Lakini basi tunamshukuru Mungu kwamba katika idadi hiyo, na hatuna vigango, kwa kweli hatuna vigango. Huduma zetu ni za jumuiya tu, tunazitoa kwenye jumuiya na mitaa. Mitaa mitatu, misa tunakuwa nazo asubuhi kwenye jumuiya saa 2 hadi saa 3, basi unakuwa umemaliza wajibu wa kijumuiya wa ibada kwa waumini. Muda mwingine huu basi unafanya shughuli ambazo zinaanza sasa kuamsha ari ya kuanza kujisimamia kama parokia teule, lakini kesho parokia kamili mbele ya safari. Tunamshukuru Mungu, tulipofika tulikuta kanisa ambalo umelikuta, nadhani umeshaliona, ambalo tulianza nalo ndio tumelikuta, ambalo limekuwepo tangu mwaka elfu, wananiambia tangu mwaka 2019 mara walipotajwa tu kwa ni kituo, basi walijenga hicho. Lakini tunashukuru Mungu tangu tumefika, baada ya kuungana pamoja na kushauriana na kusimama pamoja, tukakubaliana kwamba basi tujitahidi mpaka wakati wa Krismasi tusali walau, hata kama halijakamilika tusali kwenye jengo tofauti. Basi ndio wakakimbizana, wamekimbizana kweli kweli, na mimi wamenitia moyo sana. Wamekimbizana kweli, ukiangalia idadi yao, uwezo wao wa kiuchumi, lakini pia ukiangalia na idadi ya jumuiya.
Lakini basi wamefika hapo walipofika kwa majitoleo makubwa sana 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 sana. Kwa kweli hata mimi mwenyewe nasema ni majitoleo makubwa ambayo yamenishangaza. Kwa hiyo basi tunamshukuru Mungu kwa yote ambayo yamefanyika. Nadhani tunamshukuru pia Padre Duba ambaye ndiye muasisi kwa namna moja au nyingine wa eneo hili, kwa sababu eneo hili limekatwa kutoka parokia ya Mwatulole, ndio lilikatwa kutoka kule, na Father Duba ndio mwanzilishi kabisa wa wazo la kuwa na eneo hili kwamba labda kesho siku moja litakuwa parokia. Kwa hiyo tunamshukuru kwa jinsi ambavyo aliwaandaa. Sisi wengine tunakuja tunajenga juu yake tu. Lazima tu acknowledge hatua hii tuliyoikuta lazima ina mizizi yake. Kwa hiyo tunamshukuru sana Father Duba, Nicodemus Duba ambaye ndiyo paroko wa Mwatulole, ndiye alipaanzisha hapa. Hakupaanzisha kama paroko hapa yeye wakati huo, kwa sababu ilikuwa haijatajwa kama parokia au kitu. Alipaanzisha tu kwamba kesho siku moja patakuja kuwa kituo ambacho kinaweza ikasimama katika ngazi hiyo ya kiparokia. Kwa hiyo tunamshukuru sana Father Duba, lakini pia tunamshukuru sana Padre Kato Charles ambaye aliwalea kwa kipindi fulani waumini hawa mpaka sasa askofu alipokuja kusema awepo padri ambaye anaweza akawa anaishi hapa hapa sasa kabisa permanently. Na mimi ndio nikawa nimejaliwa tena kuwa mwanzilishi wa kuishi hapa. Namshukuru Mungu kwa baraka ambazo ananijalia. Namshukuru Mungu kwa sababu pia katika historia ya maisha yangu kama padri nimefanya shughuli mbalimbali za kuboresha maparokia, lakini sikujaliwa kupata nafasi ya kujenga kanisa. Kote nilikopita sikuweza kujenga kanisa. Nilikuwa nakuta ama vigango vipo kuna karabati, lakini hapa nimefika na kukuta kabisa kwamba sasa kanisa linatakiwa lijengwe, na Mungu amenijalia nafasi yote tena ya kumjengea kanisa. Nadhani ni kitu ambacho alikipanga Mwenyezi Mungu, na mimi nimekichukua kwamba nadhani Mungu alipanga kwamba huko kote ulikopita hukufaulu kufanya sadaka ya kujenga kanisa, sasa uifanye. Kwa hiyo ndio maana sasa nimefika hapa na nikakuta na waumini wana moyo ule wa kutaka kufanya kitu fulani kwa ajili yao. Basi tumeunganisha nguvu kwa pamoja, ndio hicho kanisa unaliona hilo ambalo limefikishwa hapo katika kipindi cha miezi mitatu, wamefaulu kujenga kanisa hilo. Kwa hiyo sasa tunachokwenda nacho, hatua iliyopo sasa ni kuboresha zaidi mazingira. Kuboresha zaidi mazingira. Tunatarajia kuja kufika mpaka Oktoba huko ambako ndio tutakuwa na ziara ya Baba Askofu katika eneo hili. Nadhani kitu fulani kitakuwa kimeonekana katika kanisa hilo. Tunatamani tuanze kuweka sakramenti ya Ekaristi ndani. Tukizingatia mwaka huu ni mwaka wa jubilei kuu, basi tunatamani sana tuwe na Ekaristi na watu waweze kuwa wanaabudu Ekaristi takatifu ndani ya kanisa hilo. Tuzidi kuwakaribisheni sana ndugu zangu, karibuni. NSINDE tupo. Tutashirikishana kitakachokuwepo, kinachokuwepo, kile cha kwetu wote. Tukipata tumepata wote, tukikosa tumekosa wote. Kwa hiyo karibuni sana wakati wote mnapojisikia kuja kututembelea. Karibuni sana.
Kwa jina langu naitwa Anastasia Damasi, natokea katika jumuiya ya Mtakatifu. Tunamshukuru Mungu kwa kupata hili kanisa. Kwa sasa hivi tunapata komunio hapa hapa, tunakomunika, tunaungama. Tunamshukuru Mungu kana kwamba kanisa waumini tulikuwa wadogo, lakini kwa imani watu wamezidi kuongezeka. Tunamshukuru Mungu kwa kutujalia padri mwema anayeweza kutupatia hata misa ya asubuhi. Watu kiukweli wanajitokeza kwa wengi, na tunazidi kumshukuru Mungu na amlinde padri wetu.
Kwa majina naitwa Patrick Musa, ni muumini wa hapa katika parokia ya NSINDE Teule, na huyu ni mtoto wangu anaitwa Leonard Patrick ambaye ni mtoto wa tano katika familia yangu. Parokia ni makamu mwenyekiti wa kamati ya maendeleo katika NSINDE hapa. Lakini uitikio wa watu kwa waumini uko vizuri na tunaendelea vizuri, na kama unavyoona hapa maendeleo yanaendelea kuwa vizuri, na tuna upanuzi wa mazingira maeneo yetu ili tupanue zaidi eneo la parokia.
Naam mtazamaji, hiki ndicho kituo na sasa ni parokia teule ya Mtakatifu Yosefu Mwenyeheri NSINDE ndani ya Jimbo Katoliki la Geita, miongoni mwa parokia zinazopatikana hapa mjini katika manispaa ya mkoa wa Geita. Na hivyo basi bila shaka umeweza kuona hatua mbalimbali ambazo tayari parokia hii imechukua katika kusimika miundombinu ya msingi kuhakikisha kwamba shughuli za kiroho, huduma mbalimbali zinaanza kupatikana kama kawaida. Na hivyo basi haya yote yamekujiri kutoka katika idara yetu ya mawasiliano ya Jimbo Katoliki la Geita inayopatikana hapa katika ofisi hizi za Baba Askofu, makao makuu ya Jimbo la Geita. Yote haya nakuletea mimi mtangazaji wako Padre Salvatori Magangila, na kwamba endelee kufuatilia vipindi vingine vinavyoletwa na channel hii kwa ajili ya kupata habari za kiuinjilishaji, burudani na mambo mbalimbali. Kumbuka daima usiondoke bila kusubscribe katika channel hii. Asante na kwaheri kwa sasa.